Mimi nadhani unapiga kura gani?
Mimi ni mtu hapa.
Okay.
Na tayari nime exercise my democratic right.
Oh, very good. Very good. Eleza, eleza.
Salama sana.
So utatueleza vile uchaguzi imekuwa na vile umeangalia ukaona mambo ina.
Ukiangalia wananchi wametokelezea kwa njia hatujawahi kuona. Wamekuja kwa utulivu, wamepanga line na uchaguzi unaendelea kama tulivyotarajia. Kwa hivyo mpaka sasa sisi tunashukuru wananchi na tunashukuru kwa sababu wamejitokeza na wanaendelea kupiga kura kwa utulivu. Ombi letu ni tuendelee namna hii kwa utulivu ule, wahusika wote watazame waone watu wa Nyandarua, watu wa Ol Kalou wameamua kuexercise their democratic right na wanaelewa umuhimu wa uchaguzi. Wamewacha ng'ombe, wamewacha mashamba, hakuna mtu wako nyumbani, watu wote wamekuja hapa ni kwa sababu wako na haja sana na kiongozi na hawataki kuchaguliwa kiongozi. Wameamua wenyewe watajichagulia kiongozi wao, ndio unawaona wamekuja kwa utulivu sana. Kwa hivyo ninawashukuru wananchi, na wale bado mnaweza kuwa wamebaki nyumbani, tunauliza kujeni hata nyinyi muweze kutoa uamuzi ambao tumepewa na IEBC siku ya leo, kutoa uamuzi wa kuamua ni nani atakayeongoza sehemu hii ya Ol Kalou, na ninajua ya kwamba kufikia jioni, panapo uwezekano wa Mwenyezi Mungu, tutakuwa na kiongozi ambao wananchi wa Nyandarua wanamhitaji. Sioni kama kuna chochote ama lolote ambao linaweza ua nia ya watu wa Ol Kalou. Kwa hivyo langu kama gavana mpaka sasa masaa hii ya saa 5, all is well and I hope it's going to continue like this up to the end of exercise. Na niulize kwa sababu naona watu wamekuja mapema, tukimaliza uchaguzi saa 11 kura zihesabiwe, tukilala leo tujue mambo iko namna gani, na hiyo ndio italeta utulivu, na tutashukuru sana hiyo kazi ikiendelea kama tunavyoitarajia.